Karibu sana kwenye Flight 178. Kama kawaida unaniita D Classic, kama ukipenda the magical boy behind the MIC. Na kama kawaida leo siko peke yangu. Nimekuja tupige mastori. Of course kupiga mastori huwezi kaa peke yako, lazima ukae kijanja.
Tuko na Richie ndani ya nyumba, Richard, mikono ya utajiri. Tuko wote, tuko wengi. Tupige story, inakuwaje?
Mi niko fiti.
Eh,
Umesema uko na utajiri.
mikono ya utajiri.
Utatumaliza hapa nje. Anyway, si tuko fiti. Long time.
Long time mi nimekuwa tu ile nikijaribu kujenga hii taifa. Unajua hii taifa yetu ya Kenya unajenga kile unabomoa.
Lakini si I think mtu anafaa tu ajenge, we jenga, jenge ukiiba kwako kidogo, jirani ajenge anaiba kwake kidogo.
Na sasa tukiimba kila kitu imalizike, tutaimbia nani tena?
Kenya itauzwa. By the way, ile kitu wajua watu, hawa watu labda hawajui, sisi ni mabro.
By the way, si ni ma bro brothers.
And I think hii ndio the first podcast inafanywa na mabro. Sidhani nishaiona ingine.
Ah, sijaona nyingine.
Kenya.
Kuna nyingine hata ulimwengu mzima. Ah, sidhani. Hii ndio ya kwanza.
Anyway, hapa Flight 178 tunapiga mastori za kijanja. Wewe tuambie tu stories zenye hizi ni vitu zenye zina happeningi hapa kwa mtaa. Hiyo mtaa yenu. Zile vitu tutakuwa tunapiga mastori hapa zina happen hapo kwenu. Hapo.
Ama ni wewe unazifanya. By the way, eh?
By the way, inaweza kuwa hivyo.
Unajua mambo mengi tunaongea. Ni kama ukienda kwa kanisa unasikia pastor anasema, najua kuna mtu hapa kona roho ya kuzini na ni wewe wa kwanza.
Kuna swali nilikuwa najiuliza aje.
Eh.
Hebu imagine umeenda kwa kanisa, alafu ukaitwa pale mbele kutoa ushuhuda.
Yeah.
Sawa?
Uh-huh.
Ukienda hapo mbele unafaa utoe chenye kiko rohoni mwako, like umeitwa pale mbele na pasi akakwambia kuja utoe ushuhuda. Unafaa utuambie your past, the negative aspect zako.
Kwanza hata hafai kuniita, kwa nini aniite?
Ama
Labda mimi niende nikitaka nitaenda. Lakini kama nitapata ile nafasi, hata si nitawahubiria tu.
Aya, sawa.
Siwezi sema past yangu.
Sawa, umeenda lakini
Unajua, angalia, unajua hao wafuasi wa hii dini ya Kikristo wanakuwa majudges. So ukienda kutoa past yako, wanakujudge.
Lakini si ulisha reform, usha change, ushabadilika.
Sasa hapa ulilala na bibi ya wenyewe, utaenda kusema kwa kanisa nililala na bibi ya fulani. Utangoja na kungoja hapo kwa geti na mawe.
Si ni ushuhuda unasema pale, unasema nilitubu dhambi, mimi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa navuta bangi, mimi hata nimepiga watu ngeta, hata nililala na bibi ya vice chairman.
Hiyo ya bangi na
Vice chairman.
Vice chairman, pole sana, ni shetani.
Pole sana. Hiyo ilishapita. By the way, watu wanaekelea shetani. Hiyo ilishapita vice chairman.
Lakini si ni shetani.
Mnaekelea shetani kwa mambo mengi. Hata huyu jamaa wa ni Guinea Bissau ni Mozambique.
Hapana.
Huyu jamaa amelala na bibi 300. Yaani wanawake wengi amelala sijui na bibi wa minister, sijui wa nini, sijui wa nani. Huyo pia ni shetani. Ameweka video, alikuwa mpaka na record ujue.
Alikuwa na hesabu ama?
Si video zimetoka.
Sasa hiyo si ni kijiji mzima sasa.
Usikii polisi wameenda kwake kufanya zile ma research sijui nini, corruption cases nini nini. Wanapatana na tapes hapo 300
Ai, si wangeka Pornhub. Kwa sababu sasa hao wanawake wote unafaidi nini?
Lakini mimi najiuliza, hebu tu kaa hivi ufikirie. Demu yako ama your wife. Umepata tu video yake tu.
Sasa huyo jamaa, mi kwa maoni yangu, huyo jamaa anafaa aletwe hapa Kenya. Kwa sababu hapa Kenya tuna shida ya ugonjwa, tuna pepo, inaitwa pepo wa bunuasi.
Lakini mnaekelea pepo sana.
Angalia, sikia, si hata si pepo ya shetani ama nini. Tuna pepo moja ambayo inatusumbua na si ya shetani. Ni ukosefu wa nguvu za kiume. Sasa huyu jamaa aletwe hapa, inaitwa Men's Conference. Akuje hapa ahutubie wa Kenya, atuambie siri ni nini. Kwa sababu sasa wewe huwezi lala nao wanawake wote ni mia ngapi?
Lakini 300 plus.
300. So na anaenda 1 minute ama ni 1 minute man.
300 plus. Hapa sasa hatujui sasa. Lakini mambo inatokea hapa nje. So mimi najiuliza huyo pia ataekelea shetani? Lakini huyo anakaa a man on a mission.
Ni shetani. Lakini ako na pesa kwanza.
Si alikuwa top government official.
Oh. Oh, oh. Kwa hiyo ni huyo jamaa hajafanya makosa. Amediscover nguvu za kiume mahali zinatoka. Nguvu za kiume ni pesa.
Kwa sababu ukiwa na pesa hata unaenda 30 seconds.
Oh. Bora uko na pesa.
Si ndio? Kwani si unaona unaweza patana na jamaa
So
yeye amelala na wanawake wengi. Lakini yeye ana pesa, bora uko na pesa, yeye amelala na wanawake wengi. Lakini hata kama anaenda 30 seconds ama 1 minute, yeye ako sawa. Sasa kuna ngoma iliimbwa, huyo msanii ni Missy Elliott, One Minute Man. Anasema, "Ah, mimi sitaki one minute man.
Pesa.
Tuko wengi."